Jopo la madereva 47 kati ya 147 waliofaulu usaili wa kukidhi vigezo kwa ajili ya kufanya kazi nchini Qatar wameondoka nchini kuelekea huko kuanza kufanya kazi hiyo. Mchakato kuwapata madereva hao ulianza mwezi wa tano baada ya kutangazwa fursa hiyo na serikali kwa madereva wenye uwezo na sifa kujitokeza, ambapo baadhi walioondoka wameshukuru hatua hiyo na wanaahidi kuitangaza vyema nchi.
Unajua, fursa yoyote ni lazima uende ushiriki. Sasa huwezi kusema mtu kapendelewa wakati wewe hata kwenda hujaenda. Wewe nenda kwanza, amini uwezo wako, nenda, hamna anayependelewa. Mungu mwema, tumeenda NIT pale, tumezunguka zunguka we ma interview mengi, lakini mpaka leo ndio hii hapa tunaondoka. Jamani, tunaondoka.
Mchakato ni mrefu, una mabonde na milima, lakini mchakato ni mzuri. Tulikuwa ni wengi, mchakato ulikuwa na watu wengi kama mlivyotangaza hapo awali, watu ni zaidi ya 1,000. Tukachujwa, tukachujwa, tukachujwa mpaka hapa tulipofikia. Ni safari ndefu sana.
Hii si kwa ujuzi wangu, mimi nafikiri ni mipango tu ya Mungu, labda alinifanya niwe mmoja ya wateule watakaoenda kuiwakilisha Tanzania kwa nafasi ya udereva kule nchini Qatar. Lakini pia niahidi nitakuwa balozi mzuri nitakavyoenda kule.
Tulipewa idadi ya madereva 200 ambao walipaswa kufanyiwa vetting kwa ajili ya kufikia vile vigezo vya kwenda kufanya kazi Qatar. Katika madereva 200 tumefanikiwa kurecruit madereva 147 ambao katika hao leo wanaondoka madereva 47 na wengine wanaondoka mwezi ujao madereva 100.